Hello my good fans, kwanza nashukuru sana kwa kunifikisha 3K subscribers. May God continue blessing you. God continue being with you mahali popote muko. Vile vile nilisema don't watch without subscribing. Mungu atakubariki zaidi. Mungu hakujangi na mabawa. Mungu hatakuja kwako, hatakuja hapo uone amekusaidia. Si one time, one day utaona tu mtu amekuja hapo anakubariki kupitia ile maombi nilikuombea ya kwamba be blessed abundantly na continue subscribing this YouTube channel. Siwezi kosa kusema asante, asanteni sana and continue subscribing this channel. That's the only way you people can support us. Ili ujumbe ambayo nasemanga hizi analysis ifikie watu wengi. Okay. And before I proceed, just continue subscribing. So what the reason why I'm here, unajua hii ndio maana unapatanga wengine wanahate kwenda kanisa kabisa. Kulingana na venye nimeona the fake bishop, sijui kanisa inaitwa aje, fake bishop. That's why I only, kwa maisha yangu I only know two churches, two churches. I only know two churches in my life. Hata kwa Biblia zimekuwa indicated. We have Seventh Day and Catholic. Sijasema hizo zingine ni mbaya, ni vizuri, ni wazuri, but hizi machurches mengi zimekuja kwa sababu ya jealousy, kwa sababu ya wivu. Unaona mtu anafungua church yake na ujue hiyo church yake anafungua kwa sababu kutafuta pesa nayo. Sasa yule jamaa huyo pastor, huyo bishop ameaibisha, amejiaibisha. Amesema vizuri, watoto wakinunua wanapeleka nje, wanatoa kafara. Hiyo ni kanisa, ujue hiyo ni kanisa. Alafu anasema pastor gani ambaye anaomba Mungu, anasema naweza kuombea kuwe kipofu, naweza kuombea kuwe kiwete. Unajua watu wamejificha kwa kanisa sana. Same to Ndolo. Ndolo. Ndolo amejificha kwa kanisa sana. Anajifanya yeye ni Mkristo sana. Ananyenyekea sana ili wafans waone huruma. Kwanza Dave, asante sana kwa kucheza na akili ya huyo fake bishop hadi akakubali. Sijui next itakuwa gani, but I just want to do analysis for this one only. Kanisa gani unatoa nguo? Hizo kanisa zinaonanga tu, yani zile vitu naonanga kwa TV kule Nigeria zimefika hapa Kenya. Zimefika, siwezi kukudanganya. Zimefika kulingana na vitu naona. Hii mambo imefika hapa Kenya. Dave amekaa ngumu, huyo DCI pia amekaa, huyo KDF amekaa ngumu kweli kweli. Dante naye amejua kucheza, amecheza kama yeye. Lakini I don't know what is going to happen next, but I know huyo mtoto atapatikana. So mimi nasema tu hivi surely. Watu wangu wanatafuta nini kwa maisha yao? Yani the world is Kenya. Kenya hapa is full with witchcraft. Ukiona watu people don't people cheat, there's cheating on relationship, people cheating on ndoa kwa ndoa watu wana cheat. All tu vitu viwili, cheating, kuua watoto, cheating, kuuza watoto, cheating, kuroga watu. Hizo tu ndio naona hapa online. Saa yote nikiingia online, hizo ndio vitu napata. Hawezi pata kitu kizuri, ana kitu ingine tofauti na hiyo. Sasa mimi nashindwa kama tungekuwa na hao watu wana rescue watoto. Si watu wa sasa watoto wangekuwa wameisha. Mtu anaweka watoto kwa lori full 300 student kids anaenda kuwaua.
Yaani unangoja mtu anakuzalia, wewe unachukua kura hizi unaenda kuua. Surely. How dare you? Today is Friday, sijasikia Mama Malindi amekufa. Sijui ni Friday, Steve. Kumbuka today ni Friday. Mimi nasema hivi. May God be with Senior Dave mahali popote ako na arudi haraka aendelee kusaidia watu because this thing is now coming dangerous. It's coming dangerous. Yaani pastor halafu huyu bibi yake pia anaenda pale anashika mgongo yake hata nampapaza. Nampapaza surely. Hapana. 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 Hiyo nguvu kunayo nadhani inaisha leo. Sijui venye hiyo itaendelea lakini nguvu kwisha. Otherwise sina mengi la kusema. I'm still coming more with some analysis about hii safari ya Dave venye itakuwa na venye itaendelea. Otherwise don't forget to subscribe.